Tunasema Ruto ni two term. Tuko ready kumsupport.
Ili tupeleke hii serikali ya broad based 2027 mbele. Si tunasema sote two term? Two term. Two term is real in Isiolo County.
Viongozi wa chama cha ODM na wenza wa UDA katika gatuzi la Isiolo wamejitokeza na kutangaza kuanzishwa kwa vuguvugu la Broad-Based Mashinani, wakilenga kuleta pamoja wafuasi wa mrengo huo kutoka eneo hili la kaskazini ili kuupa muungano huo nguvu zaidi kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027.
Sisi kama hii watu mnatuona hapa, tunasema Ruto ni tu, Ruto ni tu.
Two term. Term.
Tumekubaliana ni two term.
Two term.
Basi hii si kwa maneno tu, inafaa kuwa kwa vitendo, na hii vitendo sasa imeanzisha mashinani leo eneo hii yetu.
Tumesema President Ruto two term, na tunataka broad based isibaki huko Nairobi, broad based iteremuke mashinani.
Wakihutubia wanahabari wanasema wanaunga mkono umoja wa vyama hivyo na wanafurahia jinsi wanavyozuru kaunti mbalimbali nchini, na ndiposa pia wao wameanzisha vuguvugu hili kuhakikisha chama cha UDA na ODM vinazidi kuwika katika eneo hili, huku wakitaka kutambuliwa na uongozi wa kitaifa.
Ni Abdikadir Hassan ama Abdikadir ODM, wengi wananijua kama Abdikadir ODM. Leo tumekutana hapa watu wa kaunti ya Isiolo ya UDA na ODM, na tumeanzisha movement ya broad based mashinani. Vile munajua kura iko mashinani, kura numbers iko mashinani, na sisi lengo yetu ya broad based ni moja, ni President Ruto two term. Tumesema President Ruto two term, na tunataka broad based isibaki huko Nairobi, broad based iteremuke mashinani, na kwa sababu watu na kura wako hapa mashinani.
Ya kuanzisha mambo ya broad based mashinani eneo yetu yote, sio Marsabit na Isiolo pekee, lakini katika Northern Kenya nzima. Tumependelea wakati party yetu zamani tulikuwa na we used to compete against each other, but kama hii party yote kubwa yote ikiungana mbili, tulionelea kwamba we can complement each other, na tunaleta utulivu, tunaleta maendeleo, manufaa ya watu, na tumeona maendeleo hii party ikifanya kazi pamoja na itakuwa mzuri sana, italeta manufaa kwa nchi. Na Northern Kenya sisi tunahesabika kama eneo ingine sasa hivi. Kwa hivyo tumeendelea kama party leaders wetu wameanzisha hii agenda, wakikuja pamoja, basi si initiative ya tunafaa kuanzisha on the ground, kuja hapa pamoja tuanzishe broad based mashinani katika Northern Kenya. Tunaonelea kwamba ni sisi tukifanya kazi pamoja na ODM na UDA eneo hii yetu, tunaanza kumobilize people, watu tukutane na watu, tuhakikisha kwamba tunaleta kura, watu wote watapata, wale wana wania viti ya kisiasa watakuwa kwa njia mzuri, watapata viti na tutakuwa kwa serikali ijayo. Tunafaa kujenga hii pamoja. Kwa hivyo tunaonelea hii initiative ni mzuri sana. Kama tukifanya kazi pamoja sisi sote, tutahakikisha kwamba Ruto atapata two term. Tuseme two term?
Two term.
Tumekubaliana ni two term.
Two term.
Basi hii si kwa maneno tu, inafaa kuwa kwa vitendo. Na hii vitendo sasa imeanzisha mashinani leo eneo hii yetu.
Na ni Marcela Mugambi. Si tuko na furaha siku ya leo ambaye tumesimama hapa tukiwa wanachama wa Broad-Based ambaye tumeungana ODM na UDA. Tumesema tuko pamoja, ambaye ni Broad-Based ya mashinani. Sisi ni furaha mkituona hivi. Tunasema hii serikali tunaenda kujenga, ambaye tunataka tuongozwe na rais wetu President William Samoei Ruto aweze kurudi mara ya pili tukiwa tumeungana ODM na UDA. Sisi kama hii watu mnatuona hapa, tunasema Ruto ni tu,
Two term.
Two term.
Ruto ni tu.
Term.
Two term.
Kwa hivyo tunaomba hata wale wengine hawayuko hapa, tuko pamoja sisi yote tuweze kujenga hii serikali ya broad-based Tukiwa tumeungana ODM na UDA, tumesema hata wengine wakuje tufanye kazi mashinani pamoja. Hata wale wanapigania viti wako karibu, tukuje tujenge serikali moja na tukae pamoja na tuweze kupigania hii kiti ya president apate mara ya pili.
Naitwa Kezia Kabiritho ama Mama County. Niko hapa kama founder wa UDA kuelezea ama kuweka hewani ya kwamba sisi wanachama wa UDA na wanachama wa ODM tumeshaungana, tuko kitu kimoja, hakuna kupingana, hatupingani on the ground, hatupingani, tunasapotiana. Tumesema serikali ni broad based, tuko pamoja, sera zetu tunauza tukiwa kwa pamoja na hatuna shinda na mtu yeyote. Tunataka kusema ya kwamba sisi tumetosheka na maendeleo ambayo rais ameendelea kututendea hapa. Tumesema ni asante kama wana Isiolo, tunamshukuru rais wetu Ruto kwa sababu anapojenga nyumba ya house, affordable housing, sio wanachama wa UDA peke yao wanafaidika, hata ODM tunafaidika sisi wote. Maendeleo ingine ya barabara ameturahisishia hata safari ya kufika Marsabit. Sisi kama wanabiashara, kina mama bogas, tumekuwa na difficulties kufikisha boga Marsabit. Saa hii barabara ziko sawa, boga zetu zinafika bila kuharibika na tunapata pesa. Kwa hivyo sisi sote tunasema Ruto ni two term. Tuko ready kumsupport na hata wale wengine mandugu zetu wako opposition bado tunawapenda, they are our sisters and our brothers. Nyumba yetu ni kubwa, iko ready ku accommodate each and everybody. Sisi tunawakaribisha wote kwa serikali kwa sababu serikali yetu ni serikali ambayo iko na matunda, serikali ambayo inafikia mwananchi yeyote. Hakuna mwananchi hatafaidika na hii serikali yote. Kwa hivyo sisi tunasema tuko ready kusupport serikali na tutaendelea kuisupport, na tunasema Ruto ni Ruto ni alafu.
Two term. Two term.
Jina anaitwa Ali Hassan, chairman ya ODM Isiolo County. Leo tumekutana hapa kama UDA na ODM, na lengo letu la kukutana hapa na kuanzisha ofisi zote mbili kwa hapa, tumeona party leader wetu Oburu Odinga amekubali kuwa broad based ODM na UDA ishikane. So Oburu Odinga amesema tunataka power, na kweli power imetufikia, isipokuwa power imebaki kule juu Coast, imebaki huko Nyanza. So pia kama Northern, hasa Isiolo sasa tunaongea kama Northern, tunataka pia hiyo power iteremke hapa pia tuweze kucheka vile wengine wanacheka, kwa sababu hii ni zone ya ODM na UDA. So kama sisi wanachama ambaye leo ofisi zote mbili ziko hapa, sisi tunataka hizo power ziweze kuteremka hapa mashinani ili tuweze kuamka sauti moja, tushikane na other nini region kama Marsabit, Wajir na hivyo ndio tuweze kutambulika pia kama Western na pande ya Coast huko. So ile kitu muhimu Dr. Oburu Odinga amesema sisi kama ODM hatuna presidential candidate, lazima tutakuwa na waniaji wa kiti za hizo mali zingine, lakini ya presidential candidate peke yake tuna support Ruto. Ndio maana Dr. Oburu amesema tunataka power. So ile changamoto ingine iko hapa Isiolo. Hapa nafikiri Isiolo hakuna ile sarakasi ambayo ziko huko juu, tunaona kama tunaona vile huko Western pande sarakasi ya magoons wanatuma kuharibu nini. Sisi tunataka maleaders wetu waweze kumilika huko Isiolo hapa, na tutaendelea kuendelea na hizi movement yetu ambayo tumeanza vile wenzangu wamesema. So tumeanza leo, haitaishia hapa. So tunataka appointments za national huko ili waweze kututambua sisi, na tutatembea huko. Kama hawezi kutupatia appointment, tutaingia ofisi, kwa sababu power pia pande hii mashinani tunataka as a northern pande hizi. So sisi tumesema hayo, na leo tumeongea kwa brief, na tutazidi kuungana, tushikane na other nini counties kama ya northerns, tushikane pamoja na tutafute power pamoja. Tunataka
Power.
Majina naitwa Sadiq Osman. Hapa nimetumwa na wakubwa wangu ambaye ni chairman wa Isiolo County UDA Dida Wajera and Isiolo South, Bwana Salad wako Isiolo South. So mi ama Isiolo North chairman. Ya kwanza mimi nashukuru sana daktari kuanzisha hii mpango ya Broad Based Mashinani Initiative ambaye imeanza leo na tumeona matunda hii broad based, na sisi kama wana UDA na wana ODM tukaamua sasa hata sisi national government wameshikana, sisi hata pia hii upande ya Northern Kenya, sisi ma county government pia waungane kwa hii broad based initiative. So yangu chenye mimi naomba ya kwanza ni tumeanza, sisi ndo wenye, sisi ndo the grassroots, sisi ndo the foot soldiers. So sisi tunaomba Secretary General wawili ambayo ni wa ODM na UDA watupatie appointment, tuwafikie, tuwaelezee huku mbona hii power hii ya Oburu Odinga haifiki Isiolo, power inaenda Western, power inaenda Nyanza. Hata sisi tunataka hiyo power ikujie watu wa ODM wapi? Ya pili, sisi watu wa broad base sasa sasa tuwezi ongea kama UDA, sasa sisi tunaongea kama broad base. Sisi watu wa broad based government in Northern Kenya tuna support His Excellency Dr. William Samoei Ruto two term, for two term. Hiyo haina shaka, hiyo ina pingamizi. Umesikia kwa chairman wa ODM Isiolo akisema pale ya two term hatuna upingamizi. Ya tatu, hii broad based government, ukiangalia broad based government tangu shikane, rais alikuja na hii mpango ya vijana hii ambayo inaitwa Nyota. Alisema alileta Nyota. Hii Nyota imefika paka hapa Isiolo, imefika paka Marsabit, imefika paka Moyale, imefika paka Wajir, imefika paka Mandera. So si tumeonelea hii broad base iendelee kuungana, iendelee kuzidi, iendelee kuzidi, na hata hiyo opposition tunawaambia kiwanja ni kubwa sana. Hii opposition tunaomba wa join, waingie kwa hii broad base, wakaribie hapa ni nyumbani. Tafadhali His Excellency the President, sisi pia tunataka kufika hii State House. Umeita wazee, umeita mashek, umeita wa the national level ma broad based government. Sasa hii mashinani, broad based mashinani, tunataka sasa tusifike hiyo kwa hiyo State House, tukule hiyo upepo, tuongee na wewe, tukueleze ile mambo sisi huko tunapitia. Hata sisi tutaambie mpango yako, ajenda yako tunaona ni safi sana, ajenda ya Oburu Odinga tunaona ni safi sana, ili tupeleke hii serikali ya broad based 2027 mbele. Si tunasema sote two term? Two term. Two term is really in Isiolo County.
Jina naitwa Kenneth Mureithi Motweli, ODM Youth Chair, Isiolo County. Mimi ningependa kushukuru Broad Based Government. Kwanza sisi mayouth tumesaidiwa sana, tumekata ID bila ile 1200 na tunazidisha vijana kukata ID, ndio maana tuhakikishe tuko na power Isiolo na Rais William Ruto ni two term. So mimi nahimiza hivi, hiyo ni maendeleo ya broad based kitu moja. Tumekata ID, tuko na ID na tunaendelea kuwaunganisha vijana wengine wale wamepoteza ID na wale hawana ID waweze kukata ID, ndio tuwe na power strong 100%. Sina mengi na nasema Rais William Ruto ni two term.
Chama mbili iko na demokrasia na tunataka watu wajitokeze kwa kupigania kuwania viti mbalimbali. Hiyo haita community, raia na jamii wataamua ni nani ata. Ikiwa ni UDA ako strong akishinda ni sawa, sisi tutakubali. Ikiwa ni ODM akishinda ni pia ni sawa, lakini tunahakikisha kwamba eneo hii yetu it's either UDA or ODM ndio pata viti, kwa sababu hiyo ndio itajenga serikali ijayo.
Pia wakiunga mkono hatua ya chama cha ODM kutaka kutengewa nafasi ya naibu wa rais.
Kama UDA amechukua presidential, hii kiti ingine tunaomba tafadhali sana Kindiki aweze kutuachia nafasi ndio tukue 50-50, kwa sababu tunataka 50-50, si ndio? So ndio tuweze kutembea kwa safari moja, na as saizi National Secretariat wanaongea, tunaomba hiyo 50-50 pia ikuje mashinani.
Wakati huo wamekashifu vurugu ambazo zimekuwa zikishuhudiwa kwenye mikutano ya kisiasa, wakidokeza kuwa haina maana na wanasiasa wanafaa kufanya mikutano yao kwa njia ya amani.
Tumesema ya kwamba hakuna haja kuwa na vita. Nchi lazima uwe na utulivu. Watu wanafaa kuwa na utulivu wakiwa wanatafuta viti ya kisiasa, na tumesema kwamba broad base, tukiwa tunafanya kazi pamoja, Tunafaa kutuliza hii maneno ya vita, mambo ya goons. Sisi hatutaki eneo yetu ya Northern Kenya, kila mtu anakuja na sera yake na anafaa kusikizwa, na pia unauza sera yako kwa njia ya kiheshima, na wananchi wanasikiza na wananchi wanajua ni wakina nani watachagua, ni wakina nani wanaleta maendeleo. Hakuna watu wengi wengine wametoka mbinguni, tunaona ama kutoka moon wamekuja hapa. Si watu hao ni vijana wetu na watu wengine tunafanya kazi pamoja. Tumeonelea kwamba njia nzuri, manifesto ile nzuri, tumeona ya ODM tuko na manifesto, tunaona manifesto ya UDA. Tukiunganisha hii manifesto mbili, tunaonelea this is the team to beat. Tunahakikisha kwamba hii broad base itakuja kuwa ina form the next government ambayo itakuwa kwa serikali na tutajenga serikali.
Tunataka kutoa onyo kwa wale wanapeleka fujo kwa mikutano yenye inawekwa. Sisi kama wanachama wa broad based tunalaani hizo vitendo tunaona mara kwa mara, na wanajifikisha pale. Tunataka kusema ya kwamba hao ni watu ambao wako na mipango ambayo haieleweki, watu ambao wamepagawa na mapepo, na hiyo mipango yao tunailaani vikali. Na tunasema sisi tuko kinyume na wao, tueneze amani, tufanye kampeni zetu na amani, tupendane, tuhubiri amani, kwa sababu siasa itapita na bado tutabaki na tutaendelea pamoja. Kwa hivyo unapoenda kuumiza ndugu yako pale kwa ile mikutano, na ni kitu ya siku moja ambayo inapita, na huyo ndugu wako mnabaki naye, hiyo ni aibu. Hiyo ni aibu, na tena hata ni laana kwa watu, kwa sababu watu wanaenda wakisema huyo mtu na alaaniwe. Kwa sababu sasa tuchunge, tukue kitu kimoja na tuendelee kusapotiana na tutasaidika sisi wote. Haya, la mwisho ningependa kusema ya kwamba broad based iko karibu hapa Isiolo. Viongozi wetu wale wako huko juu, sisi ndio wenyeji hapa Isiolo, tunawakaribisha, tunawapenda. Hata hapa Tembeeni tuko pamoja, tuweze kueneza hii habari ya broad based na ya kwamba serikali yetu inafanya kazi bila kubagua, bila kufungia mtu yeyote nje.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.